Wewe demu wake nani?
Omari.
Wewe demu wake nani?
Omari.
Kwa atakuoa.
Why not?
MARIOO.
Nisikilize, wewe ni mzuri sana. Kama kuna mapungufu yoyote, basi mimi nimekupendea hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nakuomba usiongeze chochote wala usipunguze chochote. Ukiongeza kitu imekula kwako. Unapopanda gari na kushauri muda wote funga mkanda.
Unanikera.
Ukipata ajali, uking'oa meno, siko hapo.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hicho ambacho umekisikiliza bwana ni kuhusiana na PAULA pamoja na MARIOO. Mapenzi yao yanazidi kuwa moto moto kama unavyoona bwana, kuna clip mbili ambazo zimesambaa huko mitandaoni sasa hivi na zimekuwa zikimake headline katika page tofauti tofauti kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea kati ya wawili hawa. Tumeona kwamba MARIOO bwana amekuwa akizungumza na PAULA, na pia vile vile PAULA kwanza kabisa ameconfess kwamba yeye ni demu wa Omari ambaye ni MARIOO, jina lake halisi ni Omari. Lakini pia vile vile kwa upande mwingine tumeona kwamba tumejionea kwamba MARIOO alikuwa yuko kwenye gari na binti huyu PAULA, na akawa anamwambia maneno kwamba amempenda yeye kama alivyo pamoja na mapungufu yake, yeye ajali anazidi kumpenda, lakini pia vile vile kwa vile alivyo PAULA asiongeze chochote wala asipunguze chochote. Umeona bwana? Ehe, hicho ndo kitu ambacho amekisema. Huyo ni PAULA. Huyo ni MARIOO amemwambia hivyo PAULA, na amemsisitiza kwamba vile vile amemsisitiza kwamba akipanda gari au akiwa anaendesha gari avae mkanda kwa sababu akipata ajali meno yaking'oka MARIOO atamkimbia. So hayo ni maneno tu ya kawaida ambayo MARIOO alikuwa anamwambia PAULA na yamezua headline kutokana na kwamba hii couple sasa hivi imekuwa ni moja kati ya couple ambazo zina trend huko mitandaoni. So hii issue tu ya MARIOO kuzungumza maneno kadhaa na PAULA yametengeneza headline vile vile huko mitandaoni, na watu na page tofauti tofauti zimeposti kuhusiana na hilo na watu wamereact na imekuwa ni big deal. Umeona bwana? Ehe, so hapa kuna page wameposti alafu akaandika kwamba MARIOO amemshauri mpenzi wake PAULA kwamba asije akajidanganya akafanya surgery, akifanya hivyo itakula kwake. Umeona bwana mambo hayo, kwamba MARIOO amemzuia pia PAULA asije akaenda kufanya surgery zile za kuongeza makalio na nini. Si unajua kuna ile michongo ambayo wadada kadhaa hapa Bongo wamekuwa wakiifanya, yani wanaenda wanapunguza tumbo kwa surgery, vile vile wanaongeza makalio mahipsi, wanaweka madimples, wanaweka lips zinakuwa pana na vitu vingine kama hivyo. So MARIOO bwana amemwambia PAULA asije akafanya hivyo, akifanya hivyo atakimbia. Okay. Haya, kuna page nyingine hapa amekuja ameripoti pia ameandika kwamba bwana vina muda basi. Okay. Sasa tuje kwenye hii issue alafu tuangalie jinsi gani ambavyo wabongo walivyokuja kureact kuhusiana na hili swala. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Nangasu ameandika kwamba hivi PAULA kweli anampenda MARIOO au anamchezea kijana wetu? Kwa mtu mwingine anasema mimi napenda mapenzi, napenda mpenzi wangu anijali kama hivi. Kwa mtu mwingine anasema kwamba hiyo hela ya kumpa akafanya hiyo surgery kwanza anayo, ameuliza hivyo. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba mambo hayo. Haya, kwa mtu anasema kwamba kama sio hela wala PAULA asinge kupenda hivyo, pambana hela isiishe. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana kuna kitu amesha kiweka wazi, ujue kabisa mdomo wake tu kuna sababu ya kung'oka meno akaachwa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana MARIOO kiki hazikufai kaka, hizo kiki zina wenyewe. Kwa mtu mwingine anasema kwamba asubuhi atakula cha uso. Kuna mtu mwingine anasema kwamba safisha sofa. Okay, huyu amekuja kutangaza biashara. Kuna mtu anasema kwamba PAULA anamchezea huyu MARIOO, nyinyi ngojeni mtaona. Kwa mtu anasema kwamba we MARIOO, kitakukuta kitu, subiri tu kubeba vitu visivyo saizi yako. Umeona bwana, kuna watu hapa naona kama vile wanaanza kumhurumia MARIOO, wanadai kwamba PAULA amempendea hela MARIOO.
Kuna wengine wanadai kwamba MARIOO wanamshauri kwamba MARIOO kiki sio vitu vyake, apendeze akiwa anafanya mambo haya ya kiki kiki huku mitandaoni. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine amesema kwamba PAULA mdomo kitu kidogo tu anabobwaja. Kwa mtu mwingine anasema kwamba man, huyu jamaa atakuja kukutia aibu, subiri. Umeona bwana. So comment ni nyingi. Okay, yeah. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia ngoja tuendelee kusoma comment hapa, maana comment zilizojitokeza ni nyingi kuhusiana na hii issue. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba mapenzi bwana, mwenyewe yule jamaa aliyeimba kwamba usijichubue, lakini sasa hivi ana date na aliyejichubua. Unaona mambo haya. Anasema kwamba mapenzi hayaeleweki, hayaeleweki. Sometimes unashangaa mtu anakuambia usifanye hivi, baadaye mkiachana anaenda kudate na yule na mtu wa namna ile ile ambayo alikwambia usifanye. Okay, Baby Ruby ameandika kwamba kwani haya mahusiano yao yana muda gani jamani? Ameuliza hivyo. Kuna mtu anasema bwana, niliambiwaga kwamba nisichore tattoo, lakini kila nikimfuma yuko na mwanamke na mkuta huyo mwanamke amechora tattoo tena sio moja. Tuseme tu kwamba urembo, yani unakuta yuko na wadada wenu wa tattoo 20 na mmoja. Okay, haya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kuna mahali nimepita wanasema kwamba PAULA sio mtoto wa majani bali ni wa Juma Nature. Haya mambo haya. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, humo si ndio kwenye ile gari aliyoposti PAULA? Huyu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba MARIOO hana hela, huyu binti atamkimbia siku sio nyingi. Kuna mtu hapa amekuja amecomment vina muda basi. Kuna mtu mwingine hapa amekuja kusema kwamba ngojea niwahifadhie tu maneno, ngoja ninyamaze nisiseme chochote. Yeah, so hizo ndo comment ambazo zimejitokeza katika hizo video ambazo zimesambaa zikimuonyesha PAULA akiwa anazungumza au akiwa anaambiwa maneno na MARIOO kwamba asije akaongeza chochote wala kupunguza chochote, na pia vile vile awe makini, yeye anampenda vile vile alivyo, asije akajichanganya akawa anaendesha gari bila kuvaa mkanda, aking'oka meno MARIOO anakimbia. Umeona bwana? Haya. Kuachana hilo pia vile vile kwenye video ambayo imemuonyesha PAULA akiwa anajitamba baada ya kuulizwa kwamba wewe demu wake nani, akaweka mpaka nyimbo ya Jux. Ni kwamba watu pia wamekuja kuweka maoni yake baada ya PAULA kujitamba huko mitandaoni kwamba yeye ni demu wa Omari ambaye ni MARIOO. Okay, kuna mtu amesema kwamba sema hii piece ya kawaida sana. Manzi yangu ni pini kuliko huyu. Sema tu anatembelea nyota ya mama yake. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kiukweli tu, ila tuongeni ukweli, PAULA sio mzuri, ni mbaya. Hebu angalieni huo mdomo. Watu wamekuja kupondea mdomo wa PAULA. Kwa mtu mwingine hapa anasema sema kiukweli huyu demu sio mzuri, wa kawaida sana. Kwa mtu anasema alafu kawaida sana huyu. Yaani huyu demu ni wa kawaida. Bwana, watu wengi hapa wamekuja. Watu wamekuja kumkandia kweli binti wa watu. Mimi namuona yuko poa tu, lakini hapa sasa kwenye comment hapa watu wamekuja kuweka madongo tu. Kuna mtu mwingine anasema kiukweli mnamkosoa Mungu, hakuna mtu mbaya, kila mtu ni mzuri. Huyu amekuja kuwaweka sawa, of course. Kila mtu kweli ni mzuri, hamna mtu mbaya. Au vipi bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hayo ndiyo yaliyotokea huko mitandaoni kuhusiana na issue ambayo ime au kuhusiana na video ambazo zimesambaa zikimuonyesha PAULA pamoja na MARIOO wakiwa kwenye gari wanazungumza, na pia vile vile video ambazo zimemuonyesha PAULA akiwa anajitamba kwamba yeye ni demu wa MARIOO au Omari ambalo ndio jina lake halisi. Naam. So ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako pia hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update.